Wakati mwingine tunateswa sana na mambo ya siri. Yako mambo ya siri ambayo yametokana na koo zetu na familia zetu na vizazi vyetu. Hayo mambo hatuyajui. Daudi anamuomba Mungu kwamba Mungu, kuna mambo mimi nisiyoyajua, inawezekana haya, kwa sababu ukimfuatilia Daudi, ukirudi kizazi chao kimetokana na mtu kahaba ambaye Yuda aliweza kuzaa naye. Kama Yuda alizaa na mkwe wake ambaye alikuwa ni Tamari, maana yake hapo kuna chimbuko, kuna tabia ziko hapo ambazo hata Daudi alikuja kuzipata. Wakati mwingine akatembea hata na mke wa kijana wake. Sasa hizi wakati mwingine ni mambo ya siri, maana yake kama Daudi asingeomba. Ndio maana Daudi anasema nitakase na mambo ya siri, kwa sababu sijui asili ya mzee Yese. Mzee Yese alitokana na kizazi gani? Pasipo kurudi nyuma ukasoma ukaelewa ukawauliza wazee, maana yake unaweza ukajikuta unahangaika, unateseka, unafikiri kwamba ni mambo gani haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata siku moja nilikuwa pia kwenye maombi naomba kwa ajili ya mke wangu, akashangaa tumetajiwa jina ambalo sisi tulikuwa tunafikiri ni la babu yake, lakini kumbe ni jina lingine la asili ambao kuna watoto hata wameitwa hilo jina, lakini pia hajui maana yake. Nimemuuliza mama yake, hata baba yake kabla ya kufariki hajui. Anakuambia mimi sijui, ila mzee tu alikuwa anatuambia kwamba huyu mzee alikuwa na tabia. Kwa sababu nilipomuuliza yule mzee aliniambia kwamba baba yake alikuwa na tabia, lakini huyo baba yake naye alirithi. Maana yake yule mzee alikuwa anaenda porini, anaenda anaua kenge. Akiua kenge anachukua ile ngozi yake, yanatamkwa maneno. Kwa hiyo yule mzee alitamka kwamba kadri ambavyo hii ngozi ya kenge inakauka ndivyo ambavyo hata mtoto wangu aishi maisha hayo. Maana yake kama sio kuvunja lile agano, wazee wengine ndio maana unaona wanateseka, wanaoza, hawafi. Kwa sababu gani? Yako maagano. Sasa haya mambo yanakuwa ni asiri. Usipopata mtu ukamuuliza ukajua, unaweza ukajikuta unaombewa, lakini unakuta unarudi kwenye hali ile. Kwa sababu gani? Shina lenyewe, lile shina lenyewe halijaguswa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya ni mambo ya siri. Daudi alijua kabisa kwamba yako mambo ya siri, inawezekana mengine yalifanywa na Yakobo, mimi sijui, lakini kuna kizazi cha Yakobo ambacho Daudi yeye hakukikuta. Lakini kuna wana wa Israeli walitoka Misri, Daudi hakuwepo. Kuna walioingia Kanani, Daudi hakuwepo. Hayo mambo ndio maana anamwambia Mungu kila saa, Mungu unitakase na mambo ya siri. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani anayeweza kujua makosa? Inawezekana wewe makosa yako unayajua kwa sehemu, lakini Mungu yeye anayajua makosa yako. Kwa hiyo ni wakati ambapo unatakiwa mara kwa mara ujitakase, lakini mara kwa mara umuombe Mungu, umwambie Mungu unifunulie, kwa sababu mambo mengine wewe ni ya kwako, mafumbo mengine ya siri ni ya kwako, lakini Mungu huwa anamfunulia mtu. Mungu haachi, ndio maana ameweka watumishi wake wanayafunua, wakishayafunua na wewe unapata kujua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Juzi alikuwa anaombewa mtu hapa, lakini kumbe mateso yale na kile kifungo kilipitia kutokana na perfume aliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alitazama perfume kama perfume, lakini ndani yake imejaa roho. Siri ile kama sio maombi, maana yake isingefunuliwa. Inawezekana hata yule aliyempa hiyo perfume na yeye angetumia, maana yake madhara yale yangempata. Lakini neema ya Mungu kwa sababu iko pamoja na watu wake, siri ile ikafunuliwa kwamba chanzo cha mateso haya ni perfume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tujue sana, tuyajue mambo ya siri ambayo inawezekana sisi hatuyajui. Tunaweza tukajikuta tunaenenda sawa, lakini hatuendi sawa. Tunaweza tukakuta tunapitia mateso, wakati mwingine tunaweza tukahangaika, tukaona yani maana yake kwa waganga umemaliza, umekuja kwa makanisa, yani makanisa ya Dar es Salaam umetembea, ya Arusha umetembea, umeenda mpaka Nigeria. Kwa sababu gani? Haujui iko siri, iko siri ambayo hiyo imefichwa. Usipoomba hiyo siri ikafunuliwa, au watumishi wa Mungu wakasimama wakaomba kweli kweli, usipofunuliwa hiyo siri, tutakuwa tunapita kwenye mateso makali ambayo hayo tunaweza yakatukatisha tamaa.
ambayo tunaweza tukajikuta wakati mwingine hata tukamwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema, ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Unitakase na mambo ya siri. Mzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi, yasinitawale mimi. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini inawezekana Daudi alikuwa ni mtu mwema sana, lakini kuna siri ambayo iko ndani yake, siri ya kiburi. Kwa sababu hata wakati mwingine ni Daudi huyu huyu aliyeamua kuwahesabu wana wa Israeli. Hata jemedari wake alipomkataza, Daudi alikataa, akamwambia fata amri ninayokuambia. Ikawa ni machukizo mbele za Mungu. Matokeo yake wana wa Israeli wakateswa, tauni ikawashukia. Daudi ikabidi aingie kwenye maombi tena ya kuomba toba kwa ajili ya wana wa Israeli. Ni kwa sababu gani? Inawezekana yeye alikuwa anajua kwamba kila ninachokiamua ni sahihi, lakini kumbe ni ile siri ya kiburi iliyo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo tunatakiwa tuwe makini. Tunawezekana tukatumika, tukawa ni wahubiri, tukawa tunafanya kazi mbalimbali za Mungu, lakini ndani yetu iko siri. Iko siri ambayo hata wakati mwingine mume wako hajui, wakati mwingine mke wako hajui. Maana siri, mambo ya siri ni ya mtu, kama nilivyosema. Huyu mtu unaweza mko naye ndani, ni mke wako, ni mume wako, lakini mawazo yake je, yanafanana na wewe? Kuna siri gani ndani yake ambayo ameiweka juu yako? Kuna siri gani ambayo anatembea nayo? Ni lazima tupate kujua, tupate kuelewa kwamba ili tupate kibali cha Bwana ni lazima tumuombe Mungu, tumuombe Mungu kila wakati kwamba Mungu, kuna mambo mengine sasa hayawezekani, mimi siyawezi. Ninaomba unitakase na mambo ya siri. Yako mambo inawezekana mimi naona niko sawa, lakini siko sawa. Ninaomba Mungu unitakase, unisafishe. Yesu Kristo, wewe unayejua mioyo yetu, unayejua mawazo yetu, unayejua kutembea kwetu na kuondoka kwetu. Wewe unanijua mimi nilivyo. Nisije nikajiona kwamba nipo sawa, nisije nikajiona kwamba mimi natembea katika njia zako, lakini kumbe kuna mambo ya siri yapo ndani yangu ambayo hayo wakati mwingine yanaweza kanikosesha kibali chako, na wakati mwingine yanaweza yakanikosesha kuona ufalme wako. Bwana Yesu asifiwe.